Hustle ambayo nilipata nakumbuka ni kama miaka 2 au 3 iliyopita, kuna kazi niliipata ambayo kazi ilinibidi nitumie sana bodaboda.
Yeah.
Yeah, although nilikuwa na gari lakini ile kazi ilikuwa ni yani ya speed ya back and forth, ambapo sikuweza kutumia gari full time, na ilikuwa ni kazi ambayo nilifanya kwa takriban kama miezi 3. Ilikuwa ni kazi ya kupimp magari ya watu. So ilikuwa na route nyingi sana za Kariakoo kwenda kununua material na kurudi kuhakikisha zile gari zinatoka on time. Unajua wateja wanapata gari zao on time kwa sababu ni kazi ya siku moja, mteja anakuletea gari yake asubuhi, jioni anaitaka. Na nilipata hustle kubwa sana kuifanya hizo kazi, na kusema kweli niliweza mpunga mwingi sana. Niliweza mpunga mwingi ambao ule mpunga naweza nikasema pia nilikurupuka kuutumia kwa sababu ulikuwa ni mwingi na sikutegemea kwamba ningeweza kuupata ule, yani kuupiga ule mpunga kwa wakati ule. So nilinunua gari nyingine, yani niliongeza gari nyingine katika collection ya gari zangu, nilinunua gari ya milioni 50. So nilijikuta tu ile hela nimeikata nusu, nimetupia kule. Baadaye nikaja nikajiuliza nikasema like, sasa ile hela si nilikuwa na uwezo wa kununua kitu kingine au kufanya kitu kingine. Okay, ni hela ambayo ilinisumbua kichwa sana kwamba ningekuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kuliko ni ile speed ambayo nilitumia kusema kwamba naitaka ile gari na bei yake ni hii, nikakata ule mpunga nusu nikaenda kuutupa kule.
Yeah.
Yeah. Ushauri wangu wa kifedha kwanza kabisa uende wale vijana wote ambao wana hustle ni kwamba unapopokea mpunga wako mwingi sana kabla hujautumia au fikirie vizuri kwanza. Yaani fikiria, je, hii ni investment nataka kufanya au ni bata nataka kula au ni kitu fulani nataka nikikamilishe au na jambo langu limekwama nataka nilisogeze. So ushauri wangu wa kifedha ni watu tu wafikirie kabla hawajatumia mpunga, wasikurupuke, wasikimbie, au wasisikilize pia ushauri wa watu sana, kwa sababu at the end of the day hustle ni yako, hela ni yako, umeitafuta mwenyewe, na wakati unaitafuta pia ufikirie, yani sio kwamba unaitafuta unasema nitaitumia nitajua tu mbele. Fikiria kabisa bwana, huu mpunga nautafuta kwa ajili ya kitu fulani, hata unapoupata unakuwa yani uko sorted kabisa kwa jinsi gani utavyotumia. Yeah.
Yeah.